Na wewe wakati unawaandalia watoto wako vya kuwaandalia vya kuwasaidia baada ya kufa kwako, basi viwemo vya kuwasaidia duniani, lakini pia viwemo vya kuwasaidia duniani katika mwenendo, nao ni Uislamu. Wengi hatuna hilo, tunakwenda mbio sana kwa ajili ya watoto wetu na familia zetu mimbadina, lakini upande wa dini hatuwasaidii watoto wale, wala hatuguswi. Niliwahi kusema pahala na leo narudia, hatukukatazi. Jitahidi sana upate katika watoto utakaowazaa daktari wa familia awemo, daktari wa awemo, apatikane katika watoto wako injinia wa fulani wa familia awemo, msomeshe mpaka awe familia, awe injinia wenu familia yenu. Pia msomeshe mtu mpaka awe mbunge wa familia, hatukukatazi. Tumeelewana? Wengine wanapenda mambo ya sanaa, sawa, msomeshe mtu mpaka awe mchezaji wa familia, akitajwa sinaeleweka hivyo kwamba unajua yule Yanga sana yule, lakini kazaliwa familia fulani, sawa. Lakini usiache kumuacha shehe wa familia atakayekuja simamia mambo yenu ya Kiislamu, ndoa zenu, maziko na mazishi yenu, mirathi na wiratha wenu. Tabu sana sasa tunaona, na jambo dogo tizama tu, mtu anakufa pa, watoto wanaanza kuhangaika tena, wasomi, kuna daktari hapo, kuna injinia hapo, kuna mwanasiasa mkubwa hapo, kuna nani hapo, lakini lazima atafutwe mtu yuko kule Mwinyi mkuu kule, kakaa pale kwenye mawe anasubiri kuzika maiti za watu. Baba, namna ulivyokuwa mheshimiwa hivi, suti zako unazinunulia Uturuki na Japani, wewe magari yako yanakuja new brand, sio second hand. Magari yako ndo hayo, majumba ndo yale, wakezo ndo hao. Leo unaoshwa na mtu tu, mtu tu ambaye alikuwa hawezi kukusogelea. Amnifahamu eh? Eh? Ngoja nirudie hapo. Nani mheshimiwa hapo? Hapa mheshimiwa.
Mimi hapa tufanye.
Wewe mheshimiwa eh? Simama mheshimiwa Mursalina.
Hiyo mimi hapa.
Hivi Mursalina mheshimiwa huyu sasa hivi akaoshwe na mtu tu anajivutia sigara anangojea kumuosha
Aimo hiyo.
Na akiipata hela yenyewe anaenda kunywa gongo. Akaa chini.
Mimi mwenyewe nitaamka pale pale.